Bwana Yesu asifiwe. Leo na nataka nikueleze yale mafunuo ambayo Bwana alinifunulia, mambo makuu matatu haya kuhusu wanawake wa Dar es Salaam au Mbagala tuseme. Ilikuwa ni Mbagala, lakini nafikiri Dar es Salaam kwa ujumla na dunia nzima napata kujifunza mambo haya. Mara ya kwanza Bwana aliponichukua kutoka katika mbingu, sawa, kutoka mbinguni kuja mara ya kwanza, alinifunulia watu wengi hawajui Biblia na hawamjui huyo Mungu, sawa. Yaani watu ni wengi hawajui Biblia na hawajui neno la Mungu. Tunao wengi sana, hata mitaani tunao wengi, sawa. Na tunaona hata wengine wanafanya neno la Mungu kama biashara, Ni la kwao binafsi, sio la Mungu tena. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa tukisoma Biblia Kutoka 6 mstari wa 2 na 3 anasema, Kutoka 6 mstari wa 2 na 3 anasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina la Yehova langu Yehova sikujulikana kwao. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina lile hakujulikana. Sawa. Amekuja kwa jina jipya ambayo ni Yesu Kristo, lakini bado watu wameziba masikio, wamefumba macho, hawamuoni wala hawamsikii, hawamtambui. Mara ya pili, nilichofunuliwa mara ya pili ni kwamba watu wengi wanafanya dhambi halafu hawajui. Yaani katika ulimwengu wa roho namna ambavyo watu wao wanafanya dhambi, yaani watu wako busy na dhambi kwenye maisha yao, kama unavyoona mtaa wa Kongo pale, sawa, jinsi watu wako busy na shughuli, yani watu kila mtu kabeba ndara au kabeba kifurushi cha nguo, wanashindwa mpaka hata kupishana. Ndivyo ilivyo watu wanavyotenda dhambi katika roho ukiwatazama. Umeona? Yaani wako busy na dhambi. Yaani nimefunuliwa kabisa, nimeona mtu ana kifurushi kichwani, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kifuani, begani, vifurushi vya dhambi. Na watu wako busy navyo kweli, wanapambania wanapambania dhambi. Yaani wanagombania dhambi. Yaani kwa kutokumjua Mungu tayari watu wako kwenye upande wa dhambi. Kama unavyoona Zaburi 14 anavyosema, ule Zaburi 14 mstari wa pili anasema kwamba toka mbinguni Bwana akachungulia wanadamu, aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Yaani Mungu anavyotuona, Mungu anavyoangalia, yaani watu wako busy na dhambi, na yote ni kutokana na kutokumjua Mungu. Sawa. Ukienda mstari wa 3 anasema wote, mstari wa 4 anasema, je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate? Hamwiti Bwana. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Na wakati niko hivyo ndo nilikuwa niko kwenye ile process ya kuzunguka huku na kuzunguka huku. Nilikuwa mwili mzima unatoka moshi, unafuka moshi, sawa. Yaani yale maombi ambayo wanayafanya ilikuwa ni moshi unatoka mwili mzima. Na ule moshi unatoka yani moshi unatoa sauti, sauti ya maombi, sauti ya kusifu. Ninatembea hivyo. Wale ambao walikuwa kiroho ndio wanaweza wakaona hivyo. Sawa. Sasa wakati nipo kwenye hali hiyo, maana nilikuwa nimefunuliwa, naona vitu ambavyo havionekani. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa maeneo ya Mbagala hapo, nimefika Mbagala, nimeshuka kwenye gari. Toka zangu Ubungo terminal, panda gari yangu ya Mbagala, naenda nyumbani, nafika Mbagala, nashuka kwenye gari, ndugu yangu amenipokea. Yaani kuangalia hivi, wanawake wa Mbagala wanaonekana ni waongo, yaani wanawake tu waongo, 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 waongo. Sawa. Yaani wana vimaandishi vidogo kwenye paji la uso vimeandikwa uongo, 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 uongo vya blue, lakini havijagusa kabisa kwenye nani, havijapigwa kabisa muhuri. Yaani viko vinaelea. Kwa maana kwamba vinaweza vikafutika, Bwana akakusamee dhambi ya uongo hiyo. Umeona? Ndugu yangu nikamuuliza, mbona wanawake wa Mbagala wanaonekana ni waongo? Hakunijibu kwa sababu hakunielewa nilikuwa namaanisha nini. Umeona?
Kwa sababu kila ninayemwangalia kwenye paji la uso hivyo, kila ninayemwangalia kwenye paji la uso kwa hivyo, umeona. Kwa hiyo tuangalie ndugu zetu mnaoishi mijini, mnaishi kwa maisha ya uongo, sio wa mjini tu, yote yanaishi kwa maisha ya uongo. Kwa hiyo kila unachokifanya kinaandikwa na inakuwa kama chapa yako. Ukiwa mwizi utakuwa na chapa yako, ukiwa nini utakuwa na hivyo. Umeona? Ndio maana umesikia mtu akienda kuzimu anaambiwa bwana, haya wewe chumba chako ni hichi, kwa sababu ndicho alichokuwa anakitenda duniani, kwa alichokuwa anakifurahia na kukipenda. Kuna mtu bila uongo anasema hawezi kuishi bila uongo. Umeona? Bila uongo hawezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, kila kitu kinarekodiwa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo makubwa ambayo Mungu amenifunulia kwa dunia hii, kwa watu wa ulimwengu huu, namna ambavyo walivyo, namna ambavyo wanamjua Mungu, namna ambavyo wanafanya dhambi, namna ambavyo wanatembea kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, fuata njia ya Mungu, utamuona huyu Mungu.